Ne khusili khukholakho ling'ana limbi liosi.
Kobeza abandu 15 ku kamiti.
Leo Mheshimiwa Deputy Governor anazindua mradi ambao unaitwa Culture Center, Mungoma Culture Center. Na amekuja hapa kwa sababu hapa ndio kwa Murogoli. Hapo ndio mahali Murogoli aliishi. Na hii center tutaanza na pale mahali watu wakiingia hapa wakitoka kama ni Germany, ni America, watakuwa wanakuja hapa, wana sign visitors book hapa, wanapata lunch yao hapa, na kuna zile vifaa za wazee ambazo tunaita artifacts tutaziweka hapa. So hii area itakuwa a tourist attraction center. Na hiyo inamaanisha kwamba hii area itapanuka. Mtakuwa mnapata wageni, na hao wageni watafanya hata barabara zifunguke, watafanya maji ifike hapa na maji ifike kwa maboma ya watu. So ni kitu ya maana sana.
Unajua pia mimi ni waziri wa utamaduni, bali na kuwa deputy governor. Mlikuwa mnajua hiyo kweli? Kwa hivyo nafanya kazi na kijana wenu Lubabo. Alafu nishukuru sana rafiki yangu mkubwa MCA wa hapa, ndugu Masini. Kwa nini sisi tunataka kuleta maendeleo hapa Mungoma Caves kama county government? Sisi kama serikali ya county tunathamini sana utamaduni. Na tunapothamini utamaduni lazima pia tufanye kitu. Ndio sababu wanasema kama tunataka utamaduni wetu usipotee, lazima tuanze kuhifadhi utamaduni wetu. Na ndio sababu sisi tumeanzia hapa kwa nyumba ya Mulogoli. Tunataka tuhifadhi utamaduni wa Mulogoli kwa vitendo, sio kuongea tu na hatufanyi kwa vitendo. Ndio sababu tumeuliza wazee, tunataka kama serikali ya county, hata gavana angekuwa hapa Ottichilo, lakini akanituma. Mmepokea salamu zake? Sasa ndio tukauliza mnataka tufanye namna gani ili tuhifadhi utamaduni wa Mulogoli. Ndio sababu tukakuja hapa tuhakikishe kuna jumba la watu wakikuja wanakaa ndani, wanaongea mambo ya kitamaduni cha Mulogoli. Wanaweza wakaangalia vifaa vya Mulogoli alivyotumia kitambo. Tuangalie pia mankuli ambaye nyinyi mlikuwa mnakula wakati huo hapa mahali. Na tukifanya hivyo, tukileta huu mradi hapa, ni kama vile Chief Officer amesema, barabara itakuja, maji yatakuja, na umeme ambao mnalia utafanya nini? Utakuja. Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba lazima utamaduni wetu uwe na mwelekeo mzuri, watoto wetu waweze kusoma, waweze kujua mambo iko namna gani. Wazee wa Maragoli pia wameandika vitabu vyao kwa lugha ya Mulogoli. Inatakiwa pia vinahifadhiwa hapa, ili mtu akitaka kujua historia ya Mulogoli iko namna gani Anakuja kusoma hapa. Tunataka tuendeleze, huu ni mwanzo tu. Tunataka hata tukienda Bunyore pia tujenge kitu kama hiki. Huko Tiriki next week tunaanza kuanzisha tena Tiriki Cultural Center kama hapa, ili watoto wetu waweze kujua Mulogoli ni nani, utamaduni wake uko namna gani. Kama watu walikuwa wanataka kuoana Baserera na Andina, shitsili khutsisimu ta, walikuwa wanajua jinsi wanafanya mambo yao ya wedding, harusi, mambo ya chakula. Na tunataka baadaye tuwe na kahoteli kazuri sana hapa. Mtu akitaka kula chakula cha Mulogoli anasema naenda wapi? Mungoma. Hata mtalii akija akiangalia Mutuya kwa Mungoma anaangalia iko sawa sawa. Hiyo ndio sababu niko hapa.
Wakati Mlogoli wa kwanza alikuwa anaishi sehemu hii, watu wametamani kudevelop hapa pahali, lakini hatujafaulu. Nafasi hii tunashukuru Mwenyezi Mungu, during our era, during our tenure, Mungu ametujalia sisi tusukume kazi ambayo tuko nayo. Kwa hivyo sisi tuko na furaha.
Hao wengine hapo nyuma mtoke. Tolea watu hapo. Wabaki tu watu wachache.
Shika namna hii.
Yeah, spread it. Pengine kidogo.
Like that. Is it like this or like that?
Simamisha hivi.
Hivi. Oh, hivi eh? Hivi namna hii. Tosha.
Hiyo.
Uchumi kumanya bindu.
Ndio, shika, shika, shika.
Hivi. Hiyo sasa ndio inaonyesha.
Endelea kushika tu hapo.
Hapa eh? Oh, mpaka shika, okay.
It's okay, it's okay.
Sawa eh? Bwana, kumbe buli mundu ni mtaalamu mu bindu bye.
Tukimalizia, mimi mwenyewe kama ward administrator wa Mungoma